Mtazamaji wa Mapi African Channel, sasa tuko Afrika, Tanzania, nchi yenye baraka nyingi sana. Na hapa ni wapi? Nitakwambia baadaye kidogo, ila shughuli zinazofanyika humu ni pamoja na kilimo cha miti, mahindi, viazi, kuna pears. Unaweza ukaona upande wa pili hapo unavyoona miti ile miti unayoiona kule, ile ni miti ya yale matunda tunaita mapears. Unaweza ukaona yako pale, na kwa nyuma kule kidogo unaweza ukaona kuna miti imepasuliwa kule, kuna mbao kwa kuna watu pia wanatengeneza mbao zao pale, magari yanakuja yanapeleka mjini na sehemu zingine kwa ajili ya kwenda kufanyia shughuli mbalimbali. Kwa hapa ni wapi sasa? Hapa ni wapi? Eh? Hapa ni wapi mliosema sifiki mahali? Kuna ile meme inasema mliosema sitafika mahali, hapa ni wapi? Okay, hapa ni Kilolo, huku ni Dabaga. Ukisikia Dabaga sasa, ambako zamani kulikuwa kunafahamika kwa jina la Dabaga, ndio pamoja na maeneo haya. Na hapa ni kama center, unaona kabisa kuna mnara pale kuna mnara ule wa mawasiliano mitandao hii na hapa zamani miaka ya nyuma ili shamba lilikuwa la wazungu walikuwa wanafanya vitu vyao humu. Takueleza siku nyingine, lakini kwa leo wacha tupige overview kwanza, alafu mengine hayo tutaongea siku nyingine. Kwa hiyo hapa ni Dabaga ama Kidabaga ukitaka. Sasa tuko sehemu ambayo kuna njia panda hapa, kuna njia panda, na kama umesikia au umewahi kusikia wale watoto mapacha ambao walikuwa wameungana, ambao kwa sasa wale watoto ama wanafunzi wale ambao walikuwa wameungana walikuwa wanasoma shule inayoitwa Nyota ya Asubuhi. Ndio ni hapo mbele, ni mbele, ni mbali kidogo, lakini hii ndio njia panda ya kwenda kwenye shule ile ya Nyota ya Asubuhi ambako walikuwa wanasoma wale mapacha wawili ambao walikuwa wameungana, lakini kwa bahati mbaya walisha aga dunia. Roho zao Mungu aziweke mahali pema peponi. Amen. Kwa hiyo hii ndio njia ya kwenda ile shule ya Nyota ya Asubuhi. Nyota ya Asubuhi unaenda hivyo, na sio tu Nyota ya Asubuhi, kuna shule moja maarufu sana na ni ya muda mrefu inaitwa Udzungwa, shule ya sekondari ya Udzungwa ambayo hii ni ya serikali. Ni shule nzuri sana na watoto wanafaulu vizuri, walimu wanafundishwa vizuri, kuna nyumba za kuishi humo, yani iko mbali kidogo na makazi ya watu. Kwa hiyo unashuka hapo, alafu unapandisha, unaipita hiyo Nyota ya Asubuhi, halafu unapandisha ndio unaenda kukuta shule ya sekondari ya Udzungwa. Kwa hiyo hapa ndipo tulipo. Mambo ya mapairs na nini nitakuonyesha wakati mwingine tukifika huko mbele. Muhimu ni kuhakikisha una subscribe katika channel hii. Ukiwa na maoni tuandikie. Tutaendelea kwenda hivi, huku hatutaenda Udzungwa, huko Nyota ya Asubuhi hatutakwenda, tutaendelea kunyosha hivi, kama tutaenda Idete, kama tutaenda Ng'ang'ange, kama tutaenda Ndengisivili, kote huko, kama tutaenda Magome na nini na nini, kama tutakwenda Itonya huko mbele huko, ukienda unaiona Morogoro. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, hakikisha una subscribe, una like na una comment ili tuendelee kuwa pamoja. Asante sana. Mapinduzi Mtembezi.